Za wale waaminifu wa michezo na wamefanya maamuzi kutokana na matukio kadhaa yaliyokuwa si ya kiungwana michezoni.
Ndio.
Sasa katika michezo hiyo, moja ya mchezo ambao waliupitia unahusisha mchezo namba 185 Gwambina na Simba. Ni kwamba timu ya Simba imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la mashabiki wake kurusha chupa tupu na zenye maji uwanjani na kusababisha mpira kusimama kwa zaidi ya dakika 3 hadi polisi walipoingilia kati kutuliza ghasia hizo. Tukio hilo lilitokea katika mchezo uliochezwa Aprili 24 kwenye uwanja wa Gwambina Complex kule Mwanza. Adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni. Lakini pia mwamuzi Geoffrey Msakira ameondolewa katika ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kumudu mchezo huo. Adhabu hiyo imetolewa kwa kuzingatia kanuni pia ligi kuu inayo yenye udhibiti wa waamuzi. Na mchezaji wa Simba Ibrahim Ame Mohamed amefungiwa michezo mitatu na faini ya 500,000 kwa kosa la kumzuia mwamuzi msaidizi wa mchezo huo kufanya kazi yake. Adhabu pia imetoka kwa mujibu wa kanuni zinazosimamia ligi.
Ndio ile alimshusha kibendera na ni mkono.
Kibendera ananyanyua kibendera chake, yeye anamshusha.
Yeye akamshusha.
Mwamuzi msaidizi, sipendi kutumia neno kibendera.
Mwamuzi msaidizi.
Vibendera wapo hata mabarabarani wanaongoza magari. Mwamuzi msaidizi akinyanyua kiashiria chake anarudisha chini.
Hivi alikuwa anawaza nini?
Nani sasa? Mwamuzi au Ame?
Ame.
Asa anaweka kama katikati kashasema twende huko. Hamna, wakati mwingine vitu vingine unajua unavitenda alafu unajikuta unashindwa kujua nini cha kufanya.
Kwa sababu
Okay.
Kwa kapigwa faini ya
mechi tatu
Kapigwa michezo mitatu na 500,000 na box 5 ubaoni.
na faini 500,000. Se?
Okay, mchezo mwingine Mwadui na Simba. Kamati imejiridhisha na kukubaliana na maelezo yaliyo kwenye ripoti ya mwamuzi wa mchezo tajwa hapo juu kuwa mchezaji wa Simba Bernard Morrison alistahili adhabu ya kadi ya manjano aliyoonyeshwa kufuatia kitendo alichokifanya kisicho cha kiwanamichezo cha kumvuta mwamuzi msaidizi namba 1.
So kumkwida, kumvuta.
Alimvuta mwamuzi msaidizi namba 1.
Maana kuna kumkwida, tutasema kumkwida. Yeye alimvuta.
Alimvuta. Kamati pia imempa onyo kali mchezaji Bernard Morrison kutorudia tena vitendo hivyo
Vya kiuana michezo
Ndio kiwa michezo.
ambavyo visivyokuwa vya
visivyokuwa
Mimi hapo hiyo adhabu ya Morrison kidogo hiyo kama ina nani?
kiwanamichezo.
ina ukakasi.
Ina ukakasi. Ina ukakasi kwa sababu kuna sheria moja, si Privo atakuwa nayo, ya vitendo ambavyo sio vya wanamichezo.
Ipo.
Kwa sababu bwana Bernard Morrison alimvuta mpaka alishika bukta ile
Yeah. Ya mwamuzi.
ya mwamuzi msaidizi. Sasa lengo sijui kwamba wewe unanizonga zonga au uko umekaa sehemu ambayo hutakiwi kukaa. Kama ni kitendo ambacho sio cha wanamichezo, nafikiri kuna kanuni yake. Privo nayo kanuni?
Kanuni ya 45, kanuni ndogo iko hapa, ambapo inasema klabu ina wajibu wa jukumu la kuhakikisha kuwa wachezaji, viongozi na wanachama na wapenzi wote wanajiheshimu na hawajihusishi na vitendo vyovyote vya utovu wa nidhamu kama vile matusi, vitisho, vurugu, vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina na vitendo vyovyote visivyokuwa vya kiuanamichezo kwenye viwanja vya michezo.
Umeipata? Sasa uko fast.
Klabu, mashabiki, mchezaji au kiongozi ambaye atabainika kufanya jambo hilo atatozwa faini ya shilingi 500,000. Ukirejea sasa kwenye kesi ambayo imezungumzwa sasa, kesi namba 220 ya Bernard Morrison, inasema kamati imejiridhisha na kukubaliana na maelezo yaliyo kwenye ripoti ya mwamuzi tajwa kuwa mchezaji wa Simba Bernard Morrison alistahili kadi ya manjano aliyoonyesha kufuatia kitendo alichokifanya kisicho cha kiuanamichezo. Vitendo visivyo vya kiuanamichezo vinakwenda kwenye kanuni ya 45 kanuni ndogo ya kwanza.
Kamati ilipitiwa.
Huwezi kusema mpitiwa. Unajua vitendo visivyokuwa vya kiuana michezo bado ni lugha pana. Haija identify kwa sababu hata kumchezea mwenzako foul uwanjani nao ni sio tukio la kiuana michezo ambalo mchezaji anaadhibiwa kwa red card au yellow card.
Hizo ni faulu sasa. Kama mchezo unaendelea.
Neno la tukio lisilo la kiuana michezo, hata kumchezea mwenzako foul ni tukio lisilo la kiuana michezo, ndio maana unaadhibiwa. Ndio maana nikasema tukio lisilo la kiuana michezo bado limebeba dhana pana.
dhana pana. Kwani hamna kipengele chini yake?
Mchezaji wanapocheza beki kapitwa, Beki anamvuta jezi striker ataadhibiwa kwa yellow card. Nalo linaingia kwenye kundi lolo tukio lisilo la wanamichezo.
Luambano kuna type mbili.
Ndio maana dhana pana.
Na hapana Luambano.
Lwambano
Kuna foul na misconduct.
kuvuta jezi. Huyu ya umeweka vizuri sana.
Kuna vitu viwili, kuna foul na foul.
Kuna misconduct na foul.
Okay, adhabu ya kumvuta mtu jezi uwanjani ni nini?
Hiyo si
Kwa sababu ni wachezaji.
Unaadhibiwaje mchezaji anaadhibiwaje?
Kwa sababu ni mchezaji kwenye movements za kawaida, kwa sababu wanawania mpira.
haihitaji kamati hiyo.
Mwamuzi ni mchezaji unajua eh?
Hapana. Mwamuzi ni hakimu,
No, ni mchezaji.
Unajua mwamuzi
sio mchezaji. Ndio maana akigusa mpira mwamuzi, mpira unaanzishwa upya.
No. Yani huyo no,
unaendelea, unategemea mfungaji unaendelea.
Kwa vyovyote kanuni imebadilisha.
sasa hivi kanuni imebadilishwa.
Kanuni imebadilishwa sasa
Badilisho.
Anachomaanisha Alex ni mchezaji kwa maana ni part and parcel ya mchezo mzima.
hivi.
Lakini Alex umeweka
Okay, labda ngoja, inawezekana Coutinho kuna vitu tuna wewe Coutinho kwa namna ulivyoelewa tafsiri hii na namna, kwa hiyo anaingia kwenye kundi lipi ambalo litakiwa adhabu hapo?
no, mimi no, bahati mbaya sasa kwa sababu ni kanuni ya 45 amesoma kipengele cha kwanza. Sijaona kipengele cha pili, cha tatu mpaka cha nne, kwa sababu inawezekana kipengele cha kwanza, si ndio? Ni taratibu za kawaida za kisheria. Inawezekana kipengele cha kwanza kikawa kinalegezwa na kipengele cha pili na cha tatu. Inawezekana, sijui kama unanielewa.
Yaani vinategemeana, kipengele hiki kinategemea.
Kwa hiyo vinategemeana. Ni kawaida kwenye sheria kwamba sheria inaweza kuwa na kipengele cha kwanza kinachoeleza moja kwa moja adhabu ni hii, lakini kipengele cha pili kikaa kinaweka walakini.
Yaani hapa yale yaliyokuwa yanazungumzwa kwenye vijiwe vya kidijitali kuhusiana na hii issue ya Bernard Morrison imemalizwa na hii kauli, kitendo cha kumvuta jezi.
Lakini bado Luambano
Ingeenda ile sentensi nyingine ile kumshika makalio, ingeenda extra. Hii sentensi tu imesha tayari.
Mimi nasemaje?
kina
Ndio hii ndio
Tubakie kwenye adhabu iliyotolewa.
mimi nasema, si ndio?
Tubakie kwenye onyo.
Alimvuta jezi.
Maana tulikuwa tunataka tujiridhishe vitendo vya sio wana michezo kwa mujibu wa adhabu ambayo imetolewa na kamati.
kiwa
Sasa tunajiuliza vitendo ni vipi
Vitendo visivyo vya kiuana michezo ni vipi?
ni vitendo ambavyo
na adhabu yake iko vipi?
Ni vipi?
Ndio tukarejea kwenye kanuni ya 45 na unatofautisha vipi?
Na unavitofautisha vipi na hivi vingi?
Kwa hiyo tubakie kwenye la kamati kwamba kadi ya njano ilistahili peke yake na onyo, kapewa onyo.
Ndio
Bwana, kwa mtu anauliza message kutoka kwa DJ Must, mwenyekiti wa wekundu wa Ugaibuni. Kwa nini yule mwamuzi msaidizi alinyoosha kibendera juu? Mpaka leo wanajiuliza.
Ipi kile kibendera cha
yule alokataa
Mwamuzi msaidizi, yani kwa nini
ile cha Gwambina?
mechi ya Mwadui na Simba.
Mpaka yani mpaka nataka kupiga.
Yani alifikiria nini mpaka kanyoosha
Kwa maana ya nini ile pigo la kona au?
la kona kukataa
ile kona,
Sasa yeye aliona mpira umetoka nje.
Wewe unachanganya. Kuna mechi ya Gwambina na mechi ya Mwadui bwana.
mechi ya Mwadui.
Wewe unazungumza mechi ya Mwadui.
Haya Mwadui.
Tuendelee na adhabu.
kwa sababu ukimfuatilia huyu mwamuzi ambaye mmemzungumzia ambaye alikataa goli la Onyango 2018 alisimamishwa kuchezesha ligi kuu kwa kushindwa kutafsiri vyema sheria. 2019 aliondolewa katika orodha ya marefa baada ya kuipa Simba penati ya utata.
Safari.
2021 kaja na lingine jipya, mpira ambao uko ndani ya uwanja, yeye kasema mpira umekwenda
Kakataa goli. Lakini leo asubuhi hapa tulikuwa na mtaalamu Liunda alieleza vizuri.
Aliunda.
Kosa la kwanza refa lilomfanya yule mwamuzi msaidizi lilomfanya ashindwe kutimiza wajibu wake vizuri, alisimama kwenye eneo sio sahihi wakati Chama anapiga ile. Alitakiwa asimame sawa kile kibendera na ule mstari ule anyoke nao.
anyoke nao.
Yeye alisimama karibu pale pale ambako uliko mpira. Sasa na Chama ule mpira aliweka kwa ndani kidogo, unajua kuweka kwenye line ile inayoenda golini.
Kwa sababu mpira unauweka kulingana na pigo unaotaka kupiga.
Na Chama alikuwa anajua mimi nitaukevu. Kwa hiyo ukiweka kwenye line ile ambayo inamaliza uwanja na maana utatoka. Kwa hiyo ndio maana akaibia ndani ili apige hesabu zake ule mpira usio kabla hujagusa uwanja na nje ya uwanja uwe katika eneo fulani. Kwa hiyo ni kosa la kwanza akusimama sehemu sahihi. Sasa hilo, kwa hiyo ana makosa 2010 na ngapi?
18, 19, 2021 na sasa hivi kaondolewa.
Kwa hiyo kumbe alishawahi kuwapa Simba bao. Kasawazisha.
Lakini Luambano kuna jambo nitaka nini?
Kumbe alishawahi kuwapa Simba bao ambao sio halali bwana.
Penalti ya utata.
Kasawazisha. Ngoma draw kakataa. Sasa analaumiwa nini?
Kwa ngoma draw. Basi tuendelee na adhabu.
Ngoma draw. Bwana, adhabu nyingine kamati imemwadhibu kocha mkuu ambao bwana Ami Ninje kwa kumfungia mechi 3 na faini ya milioni 1 kwa kosa la kutoa shutuma na maneno ya kejeli yenye kuidhalilisha ligi daraja la kwanza. Shutuma hizo alizitoa katika mahojiano yake na vyombo vya habari mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa ligi daraja la kwanza namba huo kati ya Geita Gold Na Mbao kwenye uwanja wa Nyankumbu Girls mjini Geita kule. Adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni. Sasa kumbe nyingine wanafuata vyombo vya habari. Nyingine wanamwamini mwandikaji yule ripoti. Hii mwamuzi hakuandika hii mechi kama huyo aliongea.
Yaani kidogo.
Kwa hiyo kumbe ukiongea kwenye vyombo vya habari ovyo ovyo nao wanakufuata huku huku.
Kwa mujibu wa hilo, hiyo adhabu wanakufuata huko. Mechi tatu na faini ya
Kaidhalilisha ligi daraja la kwanza.
Milioni 1. Milioni 1.
afu hiyo lugha, ujue lugha kali hiyo, kaidhalilisha.
Kaidhalilisha. Sasa ripoti yake wataipokea kweli? Sema anaandaa ripoti.
Ripoti shughuli hamna hapo. Shughuli hamna. Na ilikuwa lengo jema, lengo mimi nafikiri sidhani kama ilizalilisha.
Hivi ndio ile
Anaeleza mapungufu.
Kutoa mapungufu na kutoa wito, jamani njoeni muangalie na huku.
comment zake kuhusu marefa.
Anasema anaidhalilisha.
See.
Kwa hiyo
Kwa hiyo alipaswa afanyeje sasa? Awafuate TFF wenyewe waambie.
akae kimya tu kama machozi ya samaki yanakwenda na maji.
Kae kimya. Afu utawala huu utawala huu unaujua unausikia.
Sasa hapa hizi mechi nyingine sasa hizi Suda daraja la pili huko kwa Chechnya. Wao waliofungiwa kwa kumpiga mwamuzi mateke na ngumi. Mechi nyingine huko tunaambia mtu kala vichwa, makonzi unaambiwa na mawe.
Wapi?
Hizo mechi zingine sasa kuna mechi hapa.
SDL hiyo.
Kuna mechi hapa Lipuli na Boma huku. Klabu ya Boma imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo. Na mechi nyingine, ziko mechi nyingi hapa, ndio soma kwa haraka haraka, nyingine huko nyingi ni Chechnya, waamuzi wapiga ngumi.